Mbalimbali. Mimi naitwa Suleiman Yeri na kwanza tuanze na hili ambapo wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wamemsuta naibu wa rais Rigathi Gachagua dhidi ya matamshi yake kwamba umaarufu wake katika eneo la Mlima Kenya ndio uliomwezesha Rais William Ruto kupata uungwaji mkono kwa wingi katika eneo hilo. Wabunge hao ambao ni George Kariuki wa Ndia, mbunge wa Kinangop kwenye Thuku, mwenzake wa Gatundu North Njoroge Kururia, pamoja na mbunge wa Bahati Irene Njoki. Wanne hao wanashikilia kwamba Rais Ruto bado angepata kura nyingi kutoka eneo la Mlima Kenya hata kama angekuwa amemchagua mwaniaji mwingine.
Wakati huu ama sampuli hii ambayo tuko nayo ni wakati wa kazi. Tuachilie serikali ambayo tulichagua kwa kura nyingi nafasi ya angalau wafanye kazi, kisha baadaye, baada ya miaka 4, 4 na unusu pale, tuangalie nyuma, ndio tufanye stock taking, tuseme barabara zetu zimejengwa, tumejenga markets, tumejenga mashule zetu, tumejenga yale ambayo tuliahidiwa. Then we can have a conversation, my brothers and my sisters. Lakini tukianza makelele sasa, will be a tribe, will be a community, will be a region that is devoid of wisdom.
Sisi kama viongozi wa Kikuyu ama viongozi wa Mount Kenya tunatakikana tutulie ama tutukane baba yetu. Mtu anaendaga na nani? Baba yako akioa mnafanya nini? Unakaa ama unatoroka? Si unamuita huyu mwingine ambaye amekuja mama? Mlikuwa mnataka sisi viongozi tutoke. Niĩ ndingiuma. Niĩ no nginyagia I pledge my loyalty to my father, and that is what I did. Even all these other stepmothers who came, I called them my mother.
William Ruto tulimpatia kura sio kwa sababu ya wale walikuwa karibu na yeye, sio kwa sababu alichagua nani awe karibu na yeye. Tulimpea kura hapa Mount Kenya kwa sababu yeye alijipendeza kwa wananchi hapa Mlima Kenya. Hakuna mtu alifanya tupee Rais William Ruto kura isipokuwa zile sera alituuzia na ile mapenzi tulikuwa nayo yake.
Hauwezi kuwa deputy president alafu wakati unasikia hujatosheka na mdosi wako unamuongelesha kwa mikutano Githurai, Sagana, Gatundu, kila mahali. Unafaa umpigie simu, wewe ndiye deputy president. Unafaa umuite mkutano, mpatane, muongee na yeye, you solve your own problems without wananchi. Wananchi hawana namba ya rais. Hata ukishinda ukiwapea stori nyingi hawawezi jua vile atakusaidia.
Tusalie kwenye masuala ya Gachagua ambapo Wakenya kuungana kutokubali kujigawanya kwa misingi ya kisiasa.